Wana deserve kufanya hivyo kwa sababu kucheza robo finali mara kwa mara ni kitu ambacho unajifunza, lakini baadaye unaweza kujua season iliyopita au season mbili tatu ulizokosea ulikosea wapi, season iliyofuata kuweza kurekebisha yale makosa yako ili kuweza kutinga kwenye hatua ambayo pengine inaweza kaa history kubwa kwao, hasa kwenye kipindi cha hivi karibuni, kwa sababu hawajawahi kufika kwenye hatua hiyo. Kwa all in all, nafikiri Simba wali deserve kuweza kupata hicho ambacho walikuwa wanahitaji kukipata pasina doubt yoyote. Mabao 7-0, home ground advantage wametumia vizuri, walimiliki mpira, kila kitu kwao kilionekana kuwa bora na kuweza kufanikiwa hicho ambacho wameweza kukipata. Lakini itakuwa si kitu kizuri kumaliza hili swali pasina kutaja ubora ambao Clatous Chota Chama ameukua, yes, akiuonyesha kwenye mechi za namna hii.
Ameuonyesha.
Unajua tangu Simba wamemsajili, kama kumbukumbu zangu hazijakaa vibaya, ni mwaka 2018, 18, 19 ndo alikuja kwenye kikosi cha Simba. Mwanzoni hakuonekana kuwa mchezaji hatari, lakini mechi yake iliyomtambulisha zaidi ni mechi ya marudiano second leg, Nkana Red Devil dhidi ya Simba ambayo ilichezwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Bao ambalo alifunga lile la kisigino, wenyewe wanaita mpira kuukomba.
Ile la kisigino, yes.
Sio kisigino, ule mpira aliukomba ni ndani ya mguu. Kisigino kwa sababu ni huku nyuma, mtu akipiga kunywa pap ndo kisigino. Lakini ule mpira aliukomba hapa.
Hapa hivi.
Hapa na akaenda kufunga, ili ilimtambulisha kabisa.
Ilikuwa assist ya Dilunga bila shaka.
Sandilunga Shidi. Lakini kama unakumbuka bao la Jonas Mkude ni pasi ambayo alichukua mpira kama sikosei kwa Mzamiru Yassin akamwekea Mkude, Mkude akaenda kufunga. Performance nzuri, pengine kufuzu kwenda kwenye hatua ya makundi.
Na ile pia ilikuwa ya kufuzu. Yes. Ya makundi.
Yes, kwa hiyo ilimtambulisha Clatous Chota Chama. Alifunga timu kutoka Zambia. Mechi ya kwanza Simba walipoteza mabao 2-1 pale Nkana. Kwa hiyo tangu pale pengine ndio ulikuwa mwanzo wake mzuri na kutengeneza heshima yake ndani ya Simba. Kama unakumbuka mechi dhidi ya, kwa nazungumza hapa mechi za CAF, mechi dhidi ya AS Vita, Simba hivi hivi hatua makundi hapa Dar es Salaam hapa uwanja Benjamin Mkapa, Simba inahitaji pointi 3 ili iende robo finali.
Vita ile ya away ya nyumbani. Point 3.
Robo finali inakutana kama sikosei na TP Mazembe kama sikosei. Kipindi cha kwanza Simba alifungwa kipindi cha kwanza isha 1-1 mapema, lakini huyu Kazadi Kasengu ambaye yuko Singida Big Stars huyu ndo aliwafunga Simba mapema kabisa, Simba aliwafunga.
1-1.
Baadaye Mohamed Hussein Tshabalala akaja kusawazisha. Jioni mechi kwenye dakika 89 88, AS Vita wanakosa bao la wazi, yani la wazi kabisa, la wazi. Aishi Manula anaudaka, anachukua mpira sio anauanza kwa sana Kulibali, mpira uliguswa na sana Kulibali, sio na John Bocco na Niyonzima, kitu kama hicho. Jioni Chama anaenda kuifungia Simba bao la pili na ndo bao la ushindi. Yani Chama ndo ilikuwa yani hapo pengine wana Simba sasa wakamchukua na wakamweka kwenye mioyo yao kwamba leo hii yani si uambie nini kuhusiana na Chama.
Moyoni. Na cha.
Achana na matukio mengine ya mechi za CAF, mechi za ndani hapa na mechi zingine tofauti tofauti ambazo amekuwa akionyesha performance bora. Scenario kama ile imekuja kujirudia tena mwaka huu, mechi dhidi ya Horoya, Simba wanahitaji point 3 ili aweze kwenda hatua ya makundi. Chama ameonyesha mpira mkubwa kabisa akifunga mabao matatu akiwa mchezaji hatari. Pengine ukirudi kwenye kipindi cha hivi karibuni kwenye hizi mechi za CAF, hasa kwenye hii hatua ya makundi, mchezaji ambaye amefunga hat-trick pengine unaweza ukarudi kwenye kumbukumbu nyingi nyuma huko ndio unaweza ukaja kukutana naye, lakini kwenye hatua hii ya makundi Chama amepiga mpira mkubwa na amefunga mabao matatu. Pengine mashabiki wa Simba kama walimweka moyoni, basi wamemchukua tena, wamemdidimiza tena kwenye moyo wao.
Wamezidi kumshindilia.
Deeply kabisa wamezidi kumweka katika moyo wao kwa kile ambacho amekuwa akiwafanyia. Kwa all in all, Clatous ni rafiki yangu kabisa kabisa kabisa. Siku moja kabla ya mchezo nakumbuka, ilikuwa sio Jumamosi, Ijumaa. Tuliongea sana, tuliongea sawa my friend. Yani tuliongea, of course, tuliongea sana, akaniambia the way ambacho anamuomba Mungu aende kwenda kukifanya. Na kweli mechi kamalizika. Na ndio maana unafuatilia page yangu ya Instagram.
Yes, nafuatilia.
Baada ya mechi ya Simba kumalizika, umeona kuna picha ambayo
Wewe na
angalia. Wewe angalia. Baada ya mechi ya Simba kumalizika.
kuna picha ya
Baada ya mechi ya Simba kumalizika utaona hicho ambacho nakizungumza. Mechi tu ya Simba kumalizika.
Baada ya mechi ya Simba naye na akiwa ameshakabidhiwa
Baada ya mechi ya Simba mpira wake, umeona eh? Baada ya mechi kumalizika, kwa sababu tulikuwa tumeongea sana siku moja kabla ya mchezo, mimi nikabidi nimfuate kumwambia kile kumpa kama hongera kile ambacho ulikuwa umekisema umeenda kukitimiza. Kwa hiyo nikaenda kumfuata hongera, kama da, bora nimekuona miongoni mwa watu ambao niliongea nao vizuri ni wewe, naomba tupige hii picha, inaweza ikawa ukumbusho siku moja. Kwa hiyo akauchukua ule mpira wake, tena mpira alikuwa nao nani? Mpira alikuwa nao Moses Phiri, walikuwa wanaondoka kwenye dressing room. Kama yuta Moses akamrushia ule mpira, tukawa tumesimama tukapiga ile picha, akamwambia basi poa, haina noma. Nikamuuliza naweza nikaitumia kuipost, akasema basi poa, unaweza ukaipost ukaitumia. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho amekifanya na imekuwa mwendelezo kwake kuweza kufanya vitu vikubwa ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo hongera kwa wachezaji wote wa Simba, hongera kwa viongozi, hongera kwa benchi la ufundi, hongera kwa mashabiki, hongera kwa wanachama, lakini pia hongera kwa mwamba Lusaka Clatous Chota Chama Triple C.
Anakuja Jean Baleke Tanzania, dirisha dogo la usajili. Watu hawakuwa na kufikiria sana kwamba anaweza kufanya kitu kikubwa kwa namna hiyo, lakini mechi ya kwanza dhidi ya Dodoma Jiji akafunga goli ambalo lilikuwa linawapa alama 3 Simba. Kwenye michuano ya kimataifa juzi tunamshuhudia akiingia kambani goli 2 pamoja na Sadio Kanouté. Kwako ni mchezaji ambaye ameadapt kwa haraka mazingira na uhalisia wa kitu ambacho wanasimba wanakitaka, Jean Baleke.
Jean Baleke mechi yake ya kwanza na Dodoma Jiji aifunga bao moja, bao pekee la ushindi ambalo yes Simba akapata point 3 pale Jamhuri Dodoma. Akaja kufunga pia kwenye Azam Sports Federation Cup uwanja wa Uhuru, alifunga bao moja. Amefunga pia hat-trick kwenye mechi dhidi ya Mtibwa Sugar, yes pale Manungu Turiani Morogoro.
Manu. Na ndo alama 3 zikaondoka zote.
Akafunga pia juzi mabao mawili. Kwa hiyo ukifanya analysis yake pengine kwenye mechi chache alizocheza amefunga mabao mengi, amefunga mabao matatu, mawili, matano. Azam Sport 6, na lile la Dodoma Jiji amefunga mabao 7. Pengine sidhani hata kama mechi 15 amefikisha mpaka sasa hivi tangu amejiunga kwenye kikosi cha Simba. Though kwenye hesabu hiyo tu, calculation hiyo, well, kwa haraka ameweza kuingia kwenye kikosi cha Simba, ingawa naye amekuwa na changamoto ya kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu tumemwona kwenye baadhi ya michezo ameshindwa kupata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza na michezo mingine kushindwa kucheza kabisa. Kama unakumbuka mechi dhidi ya Vipers pale Uganda hakucheza kabisa, na kuna baadhi ya mechi zingine amekuwa akiingia second half hapati nafasi ya kwanza mara kwa mara, lakini kwenye kipindi hichi kifupi moja kwa moja ameweza kuonyesha performance bora ambayo pengine Simba walikuwa wanatamani au wanaitegemea kutoka kwake kwa kile ambacho amekionyesha. Kwa hiyo kwangu mimi ni mshambuliaji mzuri, ni striker ambaye goli analijua, ana nguvu, ana msaada kwenye kikosi cha Simba, na kwenye michezo michache ambayo amecheza ameweza kutoa mchango wake. Unajua Jean Baleke ni kijana mdogo ana miaka 21, bado ana matamanio ya kuendelea kucheza mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza cha Simba, na namuona pengine akikaa miezi mingi zaidi, akipata pre-season, akizoea mazingira, viwanja vyetu, mazingira ya timu, ligi yetu, anaweza kwenda kuwa na mchango mkubwa zaidi huu ambao ameutoa sasa. Kwa hiyo pengine ni miongoni mwa wachezaji wazuri na muhimu ambao Simba waliwaona kwenye dirisha dogo na wameongeza, na mpaka sasa hivi ameweza kutoa mchango wake kwenye kikosi cha Simba na well and good. Sina doubt na Jean Baleke ameingia kwenye timu na ameweza kufanya vizuri kwenye muda huu mchache ambaye amekuwepo. Na ukiangalia ile style yake ya uchezaji, namuona kama asipopata majeraha na changamoto zingine za nje ya uwanja, anaweza akafunga mabao mengi zaidi kwenye kikosi hicho cha Simba na akaongeza kasi ya ufungaji kwenye kikosi cha Simba, kasi ya ufungaji kwenye ligi na ushindani wa ufungaji kwenye wachezaji wengine ambao wanacheza kwenye safu ya ushambuliaji kwenye club tofauti tofauti. All in all, kwangu ni mchezaji mzuri ambaye anatimiza vizuri majukumu ya position yake ambayo anaitumikia.
Unaiona Simba ikiendelea kufanya vizuri robo finali hii hapa, bila shaka wanaitafuta sasa nusu finali. Kwenye robo finali kama playoff, home and away, Shughuli imeisha.
Robo finali pale pasina shaka sina kupepesa macho. Simba anaenda kukutana na timu kweli, yani timu ambazo zimekamilika kwenye maeneo mengi, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, benchi la ufundi, uwekezaji. Hizo timu ambazo anakutana nazo si kitu cha kushangaza kusikia mchezaji bilioni 1, mchezaji bilioni 1.5, Mchezaji mmoja amesajiliwa bilioni 2, si kitu cha kushangaza kwa sababu Simba atamaliza nafasi ya pili kwa hesabu zilivyo, huenda anaweza akakutana na Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini, anaweza kukutana na Esperance de Tunis kutoka Tunisia, anaweza kukutana na Wydad Casablanca kutoka Morocco.
Moja, yes.
Mmoja wapo kati ya hawa anaweza kukutana, hawezi kukutana na Raja tu kwa sababu Raja wametoka kundi moja, labda wakakutana kwenye mechi ya nusu finali huko mbele. Kwa hiyo ukiziangalia Mamelodi, no doubt season hii wamekuwa wa moto. Ukiwaangalia Esperance de Tunis, no doubt wamekuwa wa moto.
Ina maana wa pili na wa kwanza, wa kwanza
Yeah, yes, wamekuwa wa moto. Yes, ukiwaangalia Wydad bado pengine unaweza ukasema kwenye msimu huu kidogo alikuwa na changamoto, lakini ni timu ambayo nayo pia ni ya moto na wamekuwa wakifanya vizuri kwenye hii michuano ya CAF na hasa kwenye hatua hizo wamekuwa hawana masiara. Na kwenye hiyo hatua ya robo finali, timu ambayo imemaliza kwenye nafasi ya pili, mechi ya robo finali inaanzia nyumbani. Mechi ya mzunguko wa pili inaweza kwenda kumalizia ugenini. Kwa hiyo Simba yeyote kati ya hawa ambao watapangiwa nao, licha ya kuonekana kuwa vigogo, licha ya kuonekana kuwa moto kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, wampe tu kama alivyompa Oloya, wampe 7, wampe 5, pengine inaweza kawa afadhali yao.
wampige tu nyingi. Inaweza kusaidia.
Yes, lakini ukiangalia hizo timu kuna viwanja vyao vya nyumbani ni hatari zaidi, lakini pia hata kuna viwanja vya ugenini ni hatari, kwa sababu wanaweza akachukua point hata kwenye viwanja vya ugenini. Kwa hiyo Simba wanaweza kufanya vizuri kwenye hatua ya robo finali na pengine wakafuzu kwenye hatua ya nusu finali na wakaweka ile rekodi ambayo nimetoka kukwambia. Lakini kwa mtazamo wangu wana kazi kubwa kweli ya kuifanya kwenye mechi ya robo finali, kwa sababu timu ambazo wanaenda kukutana nazo si timu za kuzibeza, ni timu kweli, ni timu ambazo unaweza ukasikia tu bonus za wachezaji sio mchezo, ni timu ambazo ukasikia mishahara ya wachezaji sio mchezo, package ambayo wameiweka kwa season moja sio mchezo, package ambazo pengine wanazitumia au wanazipata au maisha ambayo wanayoishi sio mchezo. Kwa hiyo Simba wanahitaji kuonyesha ukubwa wao, kwenda kuonyesha kwamba kweli hii Simba season hii imejizatiti kufanya vizuri, na si swala la kushangaza kwa sababu Simba ishazifunga timu za Kiarabu nyingi tu.
Nyingi, yes.
Simba ishamfunga Zamaleki, Simba ishamfunga Al Ahly, Simba ishamfunga sio RS Berkane, Simba ishafunga timu kubwa za Kiarabu. Kwa hiyo inaweza ikafanya vizuri, ingawa kwangu inaenda kukutana na timu kweli ambazo Simba inahitajika ipambane vya kutosha ili kuweza kufuzu kwenye hatua ya robo finali kwenda kwenye hatua ya nusu finali.
Shukrani sana.
Asante sana.